Gari kakubali, kukubali, nikasema acha nikanyage nifike Bomada. Mwili wangu kasema kufika Bomada. Kufika hapa Bomada
Hiyo wewe utaongea ukweli.
Wacha nikuulize, hujaendesha basi tena?
Sijaenda, gari ndogo ndo nimeendesha sana.
Gari kakubali, si ndio?
Na umejuaje kuendesha?
Gari ndogo ndo nimeendesha.
Umejuaje kuendesha? Sababu unasita kuendesha. Unaona hii basi? Naomba tena huyu dereva achukue.
Huyu ni master.
Mimi ni dereva wa hii gari. Leo ndio nimeendesha kuendesha na huyu.
We, nani?
Na huyu.
Mbona ile distance huyu jamaa ametoka? Na hajagonga chochote, hii gari haina dent.
Kifaranga. Haina deni.
Haina dent.
Haina dereva huyu.
Haina dent mpaka tulichukua hapa.
Wewe ni dereva. Wewe ni dereva wa basi.
Sijaendesha.
Wacha kidogo na niwacha nikusaidie. Leta uko na kitabu chako hapo? ID namba yako ni?
ID mimi sijashika.
Andika hapo. Wewe utapiga kofi wewe.
Sio sijashika ID sina.
Wewe bana wewe.
Wallahi, afande mimi nimekubali.
Ushachukua ID?
Naweza nipiga kivyovyote kile, sijachukua ID.
Ushachukua ID? Uko na miaka mingapi?
18.
Gari ndogo ulijua kweli.
Hadi?
Right guys, manze, unasikiaga Kenya na vituko zake. Yaani Kenya kuna kuoga na mambo. So kuna history ina trend ya this guy mwenye aliiba a whole bus manze. Akaenda akapiga maraundi zake then akaileta back. Yaani sijui kama alipatikana ama nini. But it's crazy guys. Yaani mpaka mnaiba mabasi. Muna hey. Alafu akaenda akaiacha ni kama aliacha specific place. It's crazy. It's crazy guys. Ai. It's crazy. Yani huku what's Kenya ni nini? Yani like what can't we do? There's nothing we cannot do. Just imagine a whole bus, Tahmeed bus. Alafu apart from that pia Tahmeed bus imekuwa ikitrend na so many stories. Zingine mbaya, zingine mbaya mbaya sana, like saa zingine wananini wasee, like it's crazy and it's not fair by the way. And what one thing about Kenyans, we'll always call out. Kama something is happening and it's bad, we'll always talk about it. So we don't care kama mtatusua money, but we tell you, if you guys are doing a bad thing, you are doing a bad thing. Kwa sababu hata this time wenye mtu history ya mtu kuiba basi imetrend, we have talked about it. Yeah, that was wrong, even though that guy was wrong. Yeah. Na so hata nyinyi mkifanya makosa, if you do that wrong thing to the people, we'll still talk about it, because this story has been trending for a very long time. For so many people are complaining about the story. Hebu listen to that what is trending about Tahmeed, then to come and talk about. Don't forget to like.
Yo. Sasa Kenya watu wanaiba basi mzima, si ndio? Sikia huyu jamaa alikuwa ameng'ara na hiyo basi ya Tahmeed kutoka huko Port Victoria ama kuna itango aje. Kuiba simu ukuwa riski. Lakini kuiba basi, hiyo ni suicide mission. Sasa mbio za sakafuni zimeishia.
It's currently saa 6, tuko kwa ofisi ya Tahmeed, tumezimiwa stima. Main reason is tulikuwa tunafaa kupanda gari ya 1010 and then unfortunately wakatuletea gari mbaya. Tukakataa sisi wote, vile mnatuona hapa hivi tumekaa. We are so many of us. Nitaadia videos. Tukakataa tukasema the car was in like really bad condition. I'll even post the videos of the car. What Tahmeed decided to do is wachukue hiyo gari waseme watu watatu waende nayo and then the rest of us tubaki hapa hivi usiku tuko stranded. It's literally 12. Guys, just because we decided to tell them that basi wametupatia ni mbaya, and then the audacity ya wafanyikazi wa Tahmeed wako na very, yani vile mnatuongelesha, well, able tell them like literally they are forcing us
Agreed on. Yeah. They're forcing us into picking that. They're forcing us to pick a bus that we've reviewed against.
had to exactly. Na hiyo gari iko in the worst condition.
Then they're like they're not going to refund us, and that is what we have to go with.
People here have children, kuna several children hapa hivi, they don't even care. Wametuzimia stima. Tukawaambia basi watu refund pesa yetu because they've said ati sijui oh nini pesa. We said okay, refund our money. Some of us have jobs in the morning that we need to attend.
Yeah.
Wamekataa ku refund our money, wametuzimia stima. Watu wao wako pale hivyo wanatuongelesha vibaya vile wanataka, and it's really wametuletea mpaka polisi, right? Imagine their kids. This is a child, he should be asleep, but wametuweka hapa. So this is very unfair, and I'm calling out Tahmeed. Like, we respect people's businesses, but also respect people, their families. Literally tuko stranded hapa hivi sahi. So if you're seeing this and everyone, kila mtu amekataa kupanda hiyo gari because it was in the worst condition. So if you're seeing this at night, guys, repost this and viral. Let people know that Tahmeed is really Wanatukosea sisi kama customers wao. We are the people who have made this company grow, and the fact that they don't respect us at all doesn't help. So yeah, repost, make it go viral.
It well, yeah.
Last thing.
So for us, we are going to stay here the entire night, yeah? Either the one option is they should give us another bus or they refund us the money, because we cannot put our safety under risk based on the fact that there are few bureaucracy people who are trying to force us into what they want to achieve.
Yeah.
We cannot do that.
And look at us, like guys, people are literally wametuzimia mpaka stima kwa ofisi, mpaka walikuwa wanataka kutufungia, tukakataa watufungie because we don't have anywhere to stay. So repost, repost. This is so wrong of Tahmeed and literally. So mliza story ya refund, nimetoka kwa ofisi za Tahmeed kuitisha refund. Wamesema they cannot refund cause basi ilitumwa ibebe watu na yeah, hatukupanda. Another thing is wametuongelesha vile wanataka kama kawaida. So now you know the
Trick hizi bus companies zinapendaga kutumia hizi basi za watu kusafiri. Kuna trick wanapenda kutumia. Wakati unaenda kubook basi, kuna basi unapata imesimamishwa hapo nje. Safi, nice, very nice. Unaambiwa hata kesho, unasafiri kesho. Oh, leo jioni. Hata ni hiyo basi imesimama hapo nje ndio mnaenda nayo. Ukiangalia basi yenyewe imeweza, nice, maridadi. Una book. Wacha saa ya kusafiri, saa ya kuboard basi. Ile basi ilikuwa pale hamuioni. Mnaletewa kitu inakaa mkebe ya Blue Band yenye ili watoto wamechezea na wamebonda bonda, yani inakaa disaster. Mnaambiwa wale wa Nairobi wako wapi? Pandeni hiyo basi. Unashangaa, kwani ile basi tu, unauliza ile basi mlituonyesha iko wapi? Ah, hiyo nyi pandeni tu hii, pandeni tu hii. Hiyo ndio situation ilipatana na watu wa Tahmeed jana Mombasa. Alafu madharau watu wa Tahmeed wanafungia watu nje ya ofisi na wanazima mataa, wanaenda wanawaacha hapo stranded. Watu wamekaa nje ya ofisi ya Tahmeed mpaka saa 6 usiku kuelekea saa 7. What kind of service is that? During this festive season, Wakenya muangalie ni kampuni gani za basi zenye mnapanda, kwa sababu such experience na watu wako na watoto nje. Tahmeed mlikuwa ameanza kuja vizuri, sasa naona ameanza kutoka out of the road. Kwa nini mnapatia watu basi mbaya na wakicomplain mnawafungia hapo nje na mnaongea na madharau na mnaenda? Naenda kwa hii page, huyu msichana anaitwa Stella Muthoni amepost huko. Such a nasty experience. Kama mtu amelipa pesa na amedemand a better bus, wewe umemletea basi inakaa mkebe ya Blue Band yenye imetupwa huko nje, na akicomplain hutaki kumsikia. Mmeacha watu hapo nje stranded, hamtaki kurefund pesa za watu. Tahmeed, you can do better than this. Tahmeed, tumeanza kuweka kwa rada. You know we are living in a world where kuna mtandao. If you give out bad service.
Nakwambia. Unajua Kenya they are not, they are either you have money or not, they will not be afraid calling you out. If you have done something wrong, we will call you out. Yes. We will call you out. Because this na basi mingi nimeona mkono hiyo nini mna like there's a time pia nilienda, I don't want to call that the mention the name of the bus company. Nikiwa kwa nyumba nimebook executive, unajua kuna wana ma classes different. So nimebook executive, kufika town naambiwa executive haiko, ati nini tu na hizi normal. Hapo nimetumia an extra money, an extra cash to book that executive, knowing what I want. Nakwambia tulivurugana mpaka nikarudishiwa pesa ingine. And it's crazy, it's not a good thing. Kwa sababu sisi watu wana travel mbali, it's not good. Napata mtu anaenda kazi, then hiyo basi hata nilikuwa nimetravel nayo, tulikuwa wengi hapo. It's crazy. It's crazy and it's not actually very, it's not fair. So let us just be good people bana. Hizi kampuni, let us be good people. Na kuna kampuni zinafanya kazi mzuri, but I won't mention them because itakuwa ni kama nawapatia advert ya bure, alafu itakuwa ni kama nataka wengine ndio. So I won't mention any bus company, but there are some bus company that are doing good job, so check them out. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to share. See you in the next video. Goodbye.